Wachezaji ambao wanatajwa kwamba viwango vyao ni duni au vipo chini toka walivyoweza kuweza kusajiliwa na chama la Jangwani au toka walivyosajiliwa na Yanga wamekuwa wakitajwa. Sasa wengine wanasema kwamba ni pressure ya mashabiki inawafanya wasifanye vizuri, lakini wengine wamekuwa wakifananishwa hata na wachezaji wa zawa. Mfano sasa hivi Fiston anazungumziwa kwamba kiwango chake na cha Waziri Junior, wadau wanasema kwamba Waziri Junior ana kiwango kizuri na kiwango kikubwa kuliko hata huyo Fiston ambaye amekuwa akipata nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi hicho cha kwanza. Sasa kuna taarifa kuhusiana na nyota ambaye anatamani sana kuweza kucheza ndani ya timu hiyo, na amesema kwamba anaweza kuweza kuisaidia Yanga kupata matokeo ya ushindi na kuomba kuweza kuangaliwa kama Yanga watapendezwa basi waweze kuweza kumsajili kijana huyo au mchezaji huyo ambaye yeye anasema kwamba anatamani kuweza kucheza ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Ni nani nitakufahamisha hapa kutokea wapi, taarifa zake zikoje? Karibu sana, nikukumbushe kama ni kwanza umeanza kuweza kutufuatilia au kwa mara ya kwanza, basi bonyeza subscribe. Baada ya hapo zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kumkaribisha pia mtu wako wa karibu, rafiki yako, ndugu yako na yeyote ambaye hafahamu wapi pa kuweza kujua haya ambayo yanaendelea duniani au ambayo yanatokea, basi mwambie hapa ni nyumbani pa kuweza kuyapata kwa uzuri zaidi. Ukiangalia kikosi cha Yanga utagundua kwa misimu miwili mitatu, misimu miwili imefanya usajili wa wachezaji wengi sana na imeachana na wachezaji wengi sana kwa kigezo cha kwamba wameshindwa kuweza kukidhi yale mahitaji au ule ubora ambao wengi walikuwa wanautarajia kwamba wachezaji hao watauonyesha. Kwa hiyo imekuwa ni tatizo kwa kipindi cha hii misimu miwili, na tumeshuhudia wachezaji wengi tu wameweza kuweza kuachwa na wakaja wachezaji wengine. Sasa yupo mshambuliaji raia kutokea nchini Burundi ambaye anafahamika kama Alex Kitenge. Aliwahi kuweza kucheza ligi kuu bara misimu miwili iliyopita akiwa na chama la wana, azungumzia Stand United. Ameomba kama Yanga watapendezwa kuweza kumpa nafasi kwenye timu hiyo, hata ikilazimika kuweza kufanya majaribio kwanza au aje kwa majaribio alafu baada ya hapo waweze kuona jinsi gani ambavyo itakuwa hivyo. Nakumbuka kuhusiana na Lamine Moro. Lamine Moro alikuja kama mchezaji wa majaribio, lakini kwa upande wa Simba kule alikuja akafanya majaribio Simba pale, ila Simba wakasema kwamba wanao wachezaji wengi kwenye nafasi hiyo, kwa hiyo walishindwa kuweza kumpa nafasi ya kuweza kubaki na ndani ya kikosi cha Simba. Baadaye alienda Yanga na sasa hivi tunamuona anafanya vizuri, lakini alikuja kama mchezaji wa kufanya majaribio, na Lamine Moro amekuwa mwamba imara sasa hivi na ndiye nahodha wa kikosi hicho cha Yanga. Kwa hiyo huenda pia Alex Kitenge kama ambavyo anaomba nafasi, kama atapatiwa, anaweza kuweza kuonyesha maajabu kuliko wale wachezaji wa bei ghali ambao pia wapo sasa hivi ndani ya Yanga. Kwa misimu ambayo Kitenge alikuwa akicheza ligi kuu hapa, kwa maana msimu 2018-19, aliweka wazi kuwa anatamani kuweza kurejea tena hapa nchini Tanzania na kuweza kuonyesha kile ambacho anacho, kwa maana kucheza soka, na timu ambayo yeye anaipa kipaumbele ni hiyo Yanga, kwa sababu ina wachezaji wazuri ambao wapo ndani ya timu hiyo, na mtu kama Saido Ntibazonkiza, raia mwenzake kutokea nchini Burundi ambaye pia amewahi kuweza kucheza naye huko Bujumbura kule. Na Kitenge kwa sasa anakipiga kwenye klabu ya Atletico inayoshiriki ligi kuu nchini Burundi, na pia anafanya vizuri ndani ya kikosi hicho cha Atletico toka alivyoweza kuweza kujiunga nao, na ameendelea kuweza kuisaidia timu hiyo kuweza kupata matokeo ya ushindi. Mwenyewe alinukuliwa na kusema kwamba, namnukuu, natamani kurudi Tanzania kucheza tena soka na timu ambayo naitazama ni Yanga. Nimejaribu kuwasiliana na uongozi lakini bado sijapata mrejesho mzuri, na mimi naomba nipewe nafasi ya kuweza kufanya majaribio ili nimwonyeshe na niwaonyeshe uwezo wangu wa kuweza kufunga mabao. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Alex Kitenge, mshambuliaji anayechezea klabu ya Atletico nchini Burundi pale. Anasema kwamba angetamani sana kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria, hata apewe nafasi tu ya kuweza kufanya majaribio, yeye kwake itatosha, na wakiridhishwa uongozi basi waweze kuweza kumpa nafasi ya kuweza kufanya yake. Lakini unafahamu sasa hivi dirisha lilifungwa, maana yake ni kwamba hadi majira ya joto. Sasa sijui kama Yanga wana mipango hiyo au mambo yakoje kwenye usajili, kama wataamua kuweza kuongeza wachezaji wengine kulingana na mahitaji ambayo watakuwa nayo, hatuwezi kujua. Pengine mwalimu mpya ambaye atakuja naye, kuna watu wataona kwamba hawezi kuweza kuendana nao au hawaendani na falsafa yake. Kwa hiyo huenda wakaachwa wachezaji wengine, kwa sababu anapokuja kocha mpya siku zote inakuwa hivyo. Kuna wale ambao wanakuwepo wanaweza wakapata nafasi, lakini kuna wale ambao kocha anawakuta wanaweza wasipate nafasi na kazi yao ni kucheza mpira. Sasa anapokosa mtu nafasi, maana inabidi atafute timu nyingine kwa ajili ya kuweza kuendeleza kipaji chake. Kwa hiyo huenda kukawa kuna hiyo pia usajili mwingine, kama kocha atakayekuja atatoa mapendekezo yake pia kwamba kuna kitu anakihitaji 1 2 3, kwa sababu kila mwalimu au kila kocha ana falsafa zake. Kila kocha ana mambo ambayo anaamini kwamba mchezaji fulani lazima awe hivi, lazima awe vile ili kuweza kucheza kupata matokeo ya ushindi, lakini wengine wapo. Kwa hiyo cha msingi ni hicho, tusubiri tuone jinsi ambavyo itakuwa, kwa sababu hata kocha bado anaendelea kutafutwa kwenye mchakato, uongozi upo kwenye mchakato wa kuweza kumpata kocha mpya, kocha mkuu ambaye atakinoa kikosi hicho cha Yanga. Tutakie kila lenye heri wananchi bwana, kwenye kumtafuta mtu sahihi ambaye atakuja kuweza kuonyesha uwezo wake pia, kwa maana kwenye benchi la ufundi na baadhi ya wachezaji pengine tuwaone viwango vyao vikipanda, mtu kama Waziri Junior. Big up sana kwa Festo Edominiki kwa kuendelea kuweza kutufuatilia, lakini pia big up sana kwa Thomas Nyarusanda kuendelea pia kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Anasema tia maji, tia maji, Yanga ubingwa huo. Ndivyo ambavyo ameandika na ujumbe wake ni mrefu sana. Lakini pia big up sana kwa Haji Ali. Big up nyingine kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Nafasi unayo ya kuweza kuacha maoni yako na nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi na kukumbusha wakati navuta pumzi kwa ajili ya kukuandalia taarifa nyingine, basi jiunge tu kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.